Kwenye maisha kuwaridhisha watu ni mwisho wa safari isiyofikwa. Huwezi kufanya jambo zuri likawa zuri kwa watu wote. Hilo zuri linaweza likawa baya au hilo baya likawa zuri, lakini kukatokea chuki, maneno, yani kawaida katika maisha ya kibinadamu hivyo hivyo. Nimekuwa na marafiki wengi, nimekuwa na maadui wengi wanaonichukia, nimekuwa na maadui ninawachukia, lakini kwa lililotokea hili kuunganika na watu na serikali pamoja kuja kunisapoti katika hichi, mimi ningeomba iwe nafasi ya pekee kwa wao kuwaomba msamaha kwa kuwa siwezi kuwafuata mmoja mmoja, wanisamehe kupitia waandishi wa habari itakuwa wamefikisha, na pia mimi nimewasamehe.
Ya, basi shukuru.
Labda Mwakinyo, mimi nimefika pale nyumbani kwenu nikaona sehemu ambayo unafanyia mazoezi ni sehemu ambayo mtu ukimweleza kwamba wewe ndio umeshika nafasi hiyo hawezi kuamini. Labda unazungumzia vipi, yani unaiomba nini serikali kwa ajili ya ile sehemu kuiboresha?
Kwanza hakuna kitu kizuri kinachotoka sehemu nzuri, kila kizuri kinatoka sehemu mbaya. Manny Pacquiao ni bingwa wa dunia, lakini alikuwa anafanya kazi bakery, anauza mikate, lakini sisi tumemjua tayari kashakuwa Manny Pacquiao. Kwa hiyo kwa ubaya wa sehemu ile na maisha tuliokuwa nayo ndio yamekuwa rafiki ya kuamini kuwa sisi tunaweza tukafanya vizuri kuliko waliotengenezwa mazingira mazuri